Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo tangu mwezi wa saba kwa Wizara ya Nishati kwamba kutokana na mwenendo wa ongezeko la bei za mafuta duniani lakini na hapa nchini, sisi kama serikali, kama wizara, tukae na wenzetu tupitie mwenendo mzima wa biashara ya mafuta, tutazame vitu vinavyosababisha kuongezeka kwa bei, vitu ambavyo tunaweza tukavifanya sisi hapa nchini kikodi, kiuendeshaji, kiutaratibu, ili kuweza kutoa nafuu kwa wananchi. Kwa hiyo leo tulikuja kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake aliyotoa jana kwamba tumletee taarifa kuhusu hatua ambazo tunachukua, hatua tunazozipendekeza kwa ajili hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais leo amechukua hatua ya kihistoria kwa kweli ya kutuelekeza sisi kama wizara na taasisi mbalimbali za serikali kuenda na kuondoa tozo mbalimbali kama 8 kwa kuanzia, ambazo zinachukuliwa na mamlaka na taasisi mbalimbali za serikali ambazo zimekuwa zinachangia kwa kiwango kikubwa kwenye kuongeza bei ya mafuta. Sisi kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kutokana na ongezeko kubwa la bei ya mafuta duniani, sisi kama serikali tunayo dhamana na tunao wajibu wa kuchukua hatua na kujinyima sisi kama serikali ili kutoa nafuu kwa wananchi kwenye bei ya mafuta. Kwa hiyo leo ndio maelekezo ambayo tumeyapokea sisi na wenzetu. Alituita wizara 7 zinazohusika na jambo hili. Sisi Wizara ya Nishati, Wizara ya Fedha, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Uchukuzi na mamlaka nyingine zinazohusika ikiwemo bandari, Mamlaka ya Mapato Tanzania, Shirika la Viwango Tanzania, EWURA, TASAC. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano mkubwa na mkutano muhimu sana ambapo tumepata mwongozo na maelekezo mahususi kabisa ya Mheshimiwa Rais kuchukua hatua ili kuwapa wananchi nafuu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya ziada kwamba kama kuna sheria nyinginezo ambazo tunaweza kuzipitia, kuzipeleka bungeni, ambazo zitahitaji marekebisho ili kuendelea kutoa nafuu, basi tulete mapendekezo na kazi hiyo tutaifanya. Lakini pia yametoka maelekezo kwamba Tanzania ina bandari, tunazungukwa na nchi kadhaa ambazo zinategemea bandari yetu kuagiza mafuta. Tunayo nafasi ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara kuwa vituo vikubwa vya uingizaji na uagizaji wa mafuta nchi za jirani. Lakini jambo hilo pia litatuwezesha sisi kupata uhakika wa uwepo wa mafuta kwenye nchi yetu kwa wakati wote. Kwa kifupi, tumepewa maelekezo pia ya kuangalia mwenendo mzima wa biashara ya mafuta nje ya masuala ya tozo, kwa sababu yapo masuala mengine ya management na uendeshaji ambayo yamepelekea biashara hii isiendeshwe kwa ufanisi zaidi na hivyo kupelekea bei kupanda. Kwa sisi tumeyachukua, tutayafanyia kazi na tutaleta mapendekezo ya mabadiliko makubwa katika shughuli ya uendeshaji wa biashara ya mafuta hapa nchini.